Naamini kwamba uko vizuri kabisa popote pale ambapo unatutazama. Karibu sana kwenye mahojiano exclusive ambayo leo tuna mgeni wetu pendwa, unamfahamu vizuri, anaitwa Chuchu Hans. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Chris kama kawaida. Tuzungumze mawili matatu, mengi yatakuwa ya kufurahisha zaidi. Chuchu, kabla tujaanza kwako, kwanza na salamu zingine. Quick hapa, nimejuzi tuliweka story ya Harmorapa, afu nimeona kamposti kwenye peji yake kama anampongeza kwa kaoa.
Kwa kuchukua jiko.
Huyu jamaa kaoa kweli ama nini? Kweli kaoa?
Kwa kuchukua jiko.
Sijajua kutokana na mimi amenitumia ile post Adija.
Yeah. Ah, okay.
Yes.
Ambaye ndo mke sasa, sio?
Yes. Ameniambia Chuchu, naomba uniposti. Yeah, nimefunga ndoa kwa sasa sijui, si unajua. Nikamwambia okay, hongera basi nitakuposti. Kwa nimepata muda nikaposti.
Aha. Huyu Adija yeye ni yupo kwenye industry pia.
Kwa hiyo sana anatambulika jamani, yupo kama watu wanavyomtambua. Kwa nini unamfahamu Adija kama vipi?
Mi simfahamu.
By the way, mimi nimemfahamu kutokana na mikiki ile ya Harmorapa, naweza kusema.
Wewe unamfahamu? Ah.
Yeah, mishemishe za Harmorapa na yeye ndo zimefanya nimfahamu.
Yani umemfahamu sasa hivi?
No, muda sio alishakuwa na mahusiano muda mrefu.
Kitambo. Na Harmorapa.
Si ndio yule alikuwa Mwanza kipindi kile.
Ni mtu ambaye anaonyesha hisia zake kwa Harmorapa, si ndio?
Yeah.
Yes.
Muda mrefu sana alikuwa Mwanza yule dada nini, akawa na post post na nini, yeah.
Oh. Oh, okay. Oh, okay.
So ni rafiki yako yule wewe.
Yeah, ni mtu ambaye tunafahamiana, yes.
Yeah, okay.
Oh. Wow, okay, sasa tusubiri tuone. Karibu sana, kama ambavyo nimesema Chuchu Hans ndio mgeni wetu. Chuchu, karibu kwenye mazungumzo haya mawili matatu. Hongera kwanza kwa uzinduzi wa series yako Playboy.
Asante sana, nashukuru.
Na ukafanya press, ukafanyaje? Inapatikana exclusively Swahili Flix, si ndio?
Ndio, kwa sasa hivi kwenye app tu ya Swahili Flix ndio inapatikana.
Oh, okay.
Yeah. Kwenye TV bado nasubiri majibu kwa sababu hawanizuii kuonyesha kwenye TV.
Oh, yeah.
Yes.
Asa nasubiri kama kwa yote atakaye ku approach kwamba yuko tayari kuitaka inaweza kaenda.
Kasoro online. Ndio, na kuna baadhi ya sehemu umeshapeleka demo, kwa hiyo unasikilizia pia majibu. Yes.
Wow.
Hii ni wewe mwenyewe kwa maana ya production, sio?
Ni mimi mwenyewe ndo producer, nimeproduce ile kupitia kampuni yangu ya Chuchu Double Touch Entertainment.
Oh.
Yes.
Sio kazi rahisi, hongera.
Asante.
Yes.
Yeah, ni kazi ngumu sana. Na isitoshe ile ina casting wengi sana, kama umeona casting ni wengi alafu ni wakongwe.
Kama wangapi?
Wanafika 20 alafu wengi ni watu ambao ni maarufu kwa sababu nilichukua upcoming alafu nikachukua na wale wakongwe kabisa.
Oh.
Kama ulivyoona mle ndani kuna Dawaridi, kuna Kelvin, Da Zawadi, wote hao ni wakongwe ambao hata mimi mwenyewe kabla sijakuwa msanii nilikuwa na wish kufanya nao kazi.
Oh, yeah.
Na budget ya series nzima yote imetoka kwako?
Ndio.
Ina episode ngapi ama seasons?
Ni season 1.
Ah, season 1 peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo itakuja kutoka na 2 vile vile.
Inshallah.
Ilikuwa na ugumu gani kutengeneza series, kwa sababu unaelewa kama ulivyotaja wasanii ni wengi. Movie tu inawatoa watu majasho, sembuse series tunaelewa ni sio kitu kidogo.
Ugumu ulikuwepo kwa sababu hata ile mimi ina mwaka, unajua. Ina mwaka.
Uko nayo tu.
Imetengeneza tangia mwaka jana, no, mpaka yani kumalizika.
Oh, yeah.
Yes, kwa sababu unajua mimi ni producer kike alafu naanza.
Yes.
Alafu natoa hela kwangu mimi mwenyewe. Yani hivyo, yani ni mtaji ambao nimesema naweka kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo sikuweza kusema kweli kushuti zote vupu, nilishuti half, nikaja nikashuti half hivyo hivyo kwa sababu bado sijajaliwa uwezo wa kuzungusha sana na vitu vingi huku na wasanii na nini, kwa lazima nigawe huku viende huku viende huku viende. Yes.
Maana wewe unawalipa hao watu wanaoonekana na hela yako ya mfukoni, sio? Kwa hiyo sio kazi rahisi.
Yuko vizuri sema Chuchu, sio kinyonge.
Hamna kinyonge hivyo hivyo, lakini sasa ukiwa na ndoto lazima uzitimize, na hamna kitu ambacho kinakuja kiurahisi.
Yeah.
Umeelewa? Yeah, afu mimi napenda kusupport na ndio maana hata kwenye hiyo Playboy mimi nilivyokuwa na shoot casting wangu nilichukua wale wakongwe ambao mimi nilikuwa nina ndoto ya kufanya nao kazi. Nilisema mimi siku nikija kuwa star, yani Waridi napenda, kwa napenda Waridi Bishanga na Aisha.
Oh.
Alikuwa nampenda sana Waridi, napenda vile anavyoongea. Anaongea kidogo tunaendana, sema yeye kasidi kidogo, taratibu yani. Yeah, kwa hiyo nilipopata ile opportunity nikasema okay, na wasanii wangu mimi ambao ni wapya pia. Kwa nini na wao nisiwape hii chance? Kwa wote tukatimiza ndoto zetu kwa pamoja. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekifanya, na pia walikuwa wamemisika, nadhani watu wengi walikuwa wanatamani kuwaona lakini hawajapata bahati labda kuonyeshwa kwenye series nyingine.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa najaribu.
Hivyo.
Swahili Flix wakija kuchukua series kwako wanainunua ama wewe unalipwa kutokana na idadi ya watu ambao wanaitazama?
Hizo ni issue za kiofisi. Kwa hiyo mtu nadhani akiongea rahisi vizuri zaidi aende pale ofisini atapata maelekezo, kwa sababu utaratibu unaweza ukabadilika, ikawa mtu akaenda kukuta utaratibu mwingine wakasema labda wai Chuchu.
Yeah.
Kwa hiyo ya hicho kitu naona
Okay.
Kila mmoja na bahati yake bwana.
imekaa sana. Yes, imekaa sana kwenye nani.
Lakini sio mbaya, uko vizuri yani kwa kuipeleka Swahili Flix haijaenda bure bure, yani imeenda sio kinyonge, right?
Yeah, imeenda kwa sababu yaani mimi unajua tatizo nipo kwenye kutafuta bado, nipo katika kujipanga, nipo katika kuinvest. Kwa hiyo sometimes usifanye kitu pia ukategemea faida ikaja vup kwa wakati huo ni ngumu. Kwa sababu kusema kama faida mimi kwenye Playboy bado.
Okay.
Hiyo niwe mkweli.
Kweli bado. Yeah.
Yes, ila nataka sijaonekana kwenye series nyingi. Watu walikuwa wanasema Chuchu huonekani, Chuchu hivi, Chuchu hivi, afu nina project ndani. Kwa hiyo pia ni zawadi ya mashabiki wangu ikiwa kwa sababu ile nitaonyesha kwenye app, nitaonyesha kwenye TV. Kwa hiyo naamini hela itakuja kurudi, lakini mpaka sasa hivi hela haijarudi. Yes.
Na Playboy wewe ndio main character mle ndani.
Ila ina familia kama mbili tatu hivi, ni kama tatu kwa wengi, lakini mimi ni mmoja wapo. Yeah.
Okay. Kwa ufupi tuseme synopsis ikoje?
Ni maisha ambayo yanahusu sio mwanamume, ni wanaume, tabia za wanaume, kwa sababu kutokana wanawake tunalia sana.
Okay.
Unajua wanaume wanaweza kama mnalia, lakini labda mnalia ile hamuonekani, mnanguruma tu kama vile simba.
Tunalia moyoni.
Yes,
Tunayo yetu pia, eh?
lakini wanawake unajua sisi tunalia, mtu anaonyesha. Yaani mimi hata nikiwa na stress utajua tu Chuchu leo hayuko sawa, Chuchu yuko hivi, Chuchu yuko hivi. Kwa hiyo Playboy kabla huko nyuma nilikuwa na, unajua sisi marafiki tunaambia na wanawake, yani kwamba hivi, yani unaona, sasa nilikaa nikawaza nikasema mbona kila mtu anakuja na anaumia, yani mbona kila mtu hivi. Unajua kuna watu, labda niseme hichi, kuna watu ambao wanaamini labda mimi na yeye hatuwezi kukaa tukagombana. Lakini hamna mahusiano ambao watu hagombani, hata awe mtu sijui aina gani. Kwa hiyo mtu saa ingine labda alikuwa anakuja kwangu, rafiki yangu ananiambia labda nahisi mimi niko happy siku zote za maisha yangu.
Uko perfect kabisa.
Lakini anakuja kwa ushauri mwingine, la mwingine anakuja kuelezea kutoa uchungu, labda anaona okay, wewe unaishi vipi. Kwa hiyo nikajikuta mimi najitia kama vile ndo nampa moyo. Kwa hiyo ikaja nikaona hili ni tatizo ambalo lipo katika jamii, kwa hiyo linahitaji pia kufanya kuelimishwa. Kwa hiyo ndo nikapata hiyo idea. Kwa hiyo nikaongea na script, akaniandikia story, then nikatengeneza. Sababu matukio yalikuwa ni mengi, mengi sana. Na maisha yetu kila siku najua. Kwa hiyo matukio kila siku yanazidi kuongezeka. So unaona mpaka watu wanaua wake zao nini.
Yeah.
Hiyo yote ni katika mapenzi. Yes.
Nimeona kuna moja interview umezungumza hilo kwamba ulikuwa na idea ya kuitengeneza hii series muda mrefu. Lakini imekuja kutoka kipindi ambapo wewe mwenyewe baada ya kuona sasa maisha ambayo umeigiza kwenye hiyo series unayaishi, sio? Hii ikakusukuma na ukasema kuna au Swahili Flix walikutafuta kutokana na kwamba tayari wameona the way ambavyo una experience vitu hivyo hivyo na nini, na pengine walikuwa wanafahamu kwamba una hiyo series. Hii ndio ikawafanya pengine muamue sasa kuileta sokoni rasmi. So ni kwamba mbali na kwamba ulitaka kuizungumzia yanayoendelea kwenye jamii ambayo watu na marafiki zako wamekuwa wakikusimulia wanayapitia, wewe mwenyewe Chuchu umeweka wazi kwamba like ndo situation ambayo unaipitia sasa hivi.
Iko hivi. Yaani nilivyokuwa naishuti ile ilikuwa ni kwa sababu ya wale watu wangu wa karibu, matukio yao.
Yeah.
Lakini mimi ambao walivyokuwa wakija nilikuwa nawaambia bwana, vumilia, unajua hivi, yani unajua kuna baadhi ya ushauri nilikuwa nawapa. Kwa hiyo nikapata idea nikatengeneza ile kazi. Lakini sikuwahi kufikiria kwamba siku moja katika yale ambao nawashauri wenzangu au yale ambao yanatokea na mimi atakuja kufanyaje kunitokea.
Okay.
Yaani ya aina kama hile. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio ikaja hiyo situation ikatokea hivyo. Kwa hiyo yalotokea yametokea ndo kama hivyo, na imenisaidia, nimepata opportunity kwa sababu Uswahili kweli waliichukua, lakini kwa wanaipangia muda gani wa kuitoa na nini, tuko katika maongezi ya kupanga kuitoa lini. Walivyoona hichi kitu kimetoka, wao wakaona na wao ni opportunity ya kufanya biashara kuitoa.
Kitu kwa maana ya kwamba mambo yako sasa binafsi.
Nikamwambia sawa. Yes, ambayo ni kwa hivyo ni vitu viwili hivyo viliingiliana.
Kwa kwako imekuwa ni kama kibiashara inakusaidia kwa sababu pengine watu wengi wanataka kuona nini ambacho kimefanyika humo ndani, unanielewa? Kutokana na kwamba wanaona social media na sehemu zingine, na wewe mwenyewe kama ulivyosema baada ya kuona haya ikabidi like muende nayo pamoja.
Kwa sababu ukiachia maisha binafsi, lakini ile mambo si kama vile umetaka waitoe. Kazi ni ya kwangu mimi.
Umeelewa? Kwa hiyo wale wanapata faida na mimi napata faida. Alafu pia ni true story, na pia sio faida tu, ni hata kuelimisha, kwa sababu mimi ni kioo cha jamii. Tunaigiza hivi ili tuweze kuelimisha kwamba okay jamani, kuna watu wanakuta wakiwa wanafanya hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kuna watu wanazidiwa mpaka wengine wanajiua. Kwa mtu ataona okay, kama Chuchu ameweza kutafuta mtu akanani, natakuwa nitafute mtu ambaye naona nitaweza kumwambia ukweli, kwa sababu sometimes unaweza kuongea na mzazi lakini pia ukashindwa kumaliza, kuna mengi, lakini kuna mtu mwingine unaweza kuongea naye ukawa uko free ukaongea mpaka kile kitu point. Unajua mtu anaweza kaongea nusu, lakini kuna ile sehemu mtu anashindwa aiwakilishe vipi. Kwa hiyo pia ni funzo nadhani, au yes, yani inaelimisha pia kama hivyo kwamba sisi tunapokuwa wazi tunasaidia na watu wengine wengi zaidi.
Kuelekea kwenye uzinduzi wa Playboy, ulikuwa umeweka mfululizo wa captions, posts ambazo zinaelezea kuna kitu kigumu unakipitia na kinahusiana na mapenzi, na mpaka ukaenda kwa Bi Khadija Kopa akakushauri, ukampost pia. Kilikuwa ni kipindi gani na ulikuwa unapitia nini? Na maana kwa ulivyokuwa unaandika inaonekana ilikuwa ni situation fulani hivi ngumu.
Yeah, it's true. Nilikuwa kwenye situation ambayo ni ngumu kidogo, ambayo sikuitegemea, labda ndo maana ilinishtusha hivyo.
Yeah. Oh. Okay.
Japokuwa sitaweza kuiweka wazi kutokana tayari nimeshaona na mama, tayari nishasiwa kustopishwa, nimestopishwa, ndio maana ikaishia hapo kwamba okay, nikakiri kwamba ni kweli kweli nilipitia hiyo situation.
Okay.
Lakini sitoisema situation gani kwa sababu tayari kuna mtu mzima ameshaingia kati, na maneno ya mtu mzima umetafuta busara, kwa lazima tuende hivyo, kwa sababu mimi nadhani sijawahi kufanya kitu hicho, na ndio maana kila mtu ameweza kufanyaje kuhamaki.
Yeah. Mm-hmm.
Yes.
Marco ulisema kwamba yani hii ni mara ya kwanza wewe kuexpress kitu kama hicho.
Sijawahi na sipendi haswa, na sijui pia kama itajirudia tena.
Yeah. Oh.
Sijui, nitapambana tu na hali.
Hisia zilikuzidi kwa sababu hisia za kuumizwa si ndogo, sio?
Naweza kasema ya, unajua sometimes mwanamke labda au unahitaji relief.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa unaona unaenda kwa huyu, unaenda kwa mshikaji wako, unaona bado kuna kitu kinamisi. Alafu unashindwa kufanya chochote. Kwa sababu mimi nilikuwa nashindwa, yani watu wanipigia simu kwenye interview, naambia naomba niacheni.
Yeah.
Nashindwa cha kuongea, sijui nikiongee vipi. Naona naweza kaongea karibu, kwa sababu ukiachia maisha yangu pia najiangalia kama mimi ni mtu ambaye naangalia na watu wengi sana kwa jicho la tatu. Kwa hiyo nikawa sielewi, yani sielewi niseme nifunguke, yani unajua vile.
Mimi mwenyewe niko nasubiri post inayofuatia.
Yani kwamba nifunguke tu pote ya pote, lakini narudi nyuma, lakini mimi na watoto, lakini au nifanye hichi. Kwa hiyo yani bado nilikuwa niko kwenye question mark nyingi, yani nilikuwa sielewi kazi, nikaambia subiri kwanza.
Yeah.
Yani hata hiyo yenyewe kikao chenyewe tulikaa, nakumbuka Swahili wananiita, nikamwambia mimi sina mambo haya, watu wataona kama ni kiki. Yani hivyo. Wakaniambia no Chuchu, wakataka paka wanipeleke kwa mama huyo mtu wa counseling kabisa, yani wakataka wajitoe mabosi zao. Nikamwambia no, akaniambia utakiwa ufanye Chuchu hivyo kwa sababu wewe ni mkubwa. Nikamwambia acha. Baadaye saa nyingine nikafika sasa, nilipokuwa napata ile ushauri, watu simu zikawa ziko nyingi sana, napiga simu mpaka nje, sikuwahi kufikiria yani mpaka watu namba zangu, yani mtu anafika nje simjui, mtu anao Chuchu social media inatokea kwa mtu ananipa historia yake, kwa nazidi kupata experience zaidi.
Yeah.
Basi ya ndio ikaenda hivyo, nikaona okay, japokuwa sometimes najisikia vibaya kwa sababu naona ajali atakuwa afu atakuja ona kile kitu atakuja kuuliza. Na mimi huwa sipendagi sana uongo. Yaani kwenye dhambi za uongo kwa Mwenyezi Mungu mimi inakuwa ni chache sana, hazifiki hata 50. Yaani nitahukumiwa kwa 40, so 50 kwa 50.
Na speaking of Jaden, nakumbuka kuna siku uliweka hiyo kaandika kwamba natamani mwanangu Jaden angekuwa mkubwa, labda angenishauri kitu, moyo unauma sana. Naona ukiwa katika hali kama hii, naelewa kama unavyosema ulikuwa ni mtu ambaye kidogo umezidiwa sana kihisia, unipata. Mambo mazingira yanakuwaje sasa, maisha yako yanakuwaje, lifestyle yako kipindi ambapo unapitia haya magumu, lifestyle yako ilikuwaje?
Kwa kipindi ambacho nilikuwa napitia magumu, ilikuwa ina wakati mgumu kwa sababu kuna maisha ambayo tumemzoesha sana ule mtoto Jaden. Yaani Jaden ananifunga pingu. Umeelewa? Yaani nakaa nafikiria kwa sababu nipo namuongelea Jaden na watoto sio Jaden peke yake, lakini namuongelea Jaden kwa sababu ndo mtu ambaye nipo kwenye baba yake, nipo kwenye yeye na nipo kwenye uhusiano kwa sasa.
Okay. Tunamfahamu zaidi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Vitu nyingi hata watoto wale kwamba washazoea kwa sababu wenyewe kwanza wapo boarding. Lakini Jaden ndo anaona lifestyle nzima. Kwa hiyo kuna maisha ambayo alikuwa amezoea ya baba yake na mama yake. Kwa hiyo kuna kitu mtoto ambaye alikuwa ana miss. Kwa hiyo mimi mama mzazi nilikuwa na wakati mgumu zaidi. Sababu ana shoot, yuko busy anarudi. Mimi project yangu sasa hivi isha shoot, bado niko kidogo sijaingia production. Kwa hiyo kuna situation ambayo pia naipata ni ngumu ilikuwa kama mama. Nadhani wanawake watakuwa wananielewa nini namaanisha.
Yeah.
Yeah, maanake huwa tunaumia sana kwa mtoto. Mimi ninachoamini, japokuwa RAY kwa sababu anampenda sana mtoto wake anasemaga kwamba yeye anahisi anaumia zaidi kuliko mimi. Yaani hata mwanae akiumia hivi anahisi ana uchungu kuliko hata mimi ambaye hivyo.
Kuna baadhi ya watu waga wana commit suicide ama kuamua kujitoa uhai kutokana na magumu ambayo wanayapitia. Kuna nyakati ambazo ulishawahi kufikia kwenye hiyo point ya kwamba unatamani hata upotee, kwa maana kwamba ujipoteze mwenyewe?
Hapana kwa kweli, kwa sababu mimi tatizo lolote namshukuru Mungu likinifika kwanza huwa nakimbilia sana kuswali. Unajua hata kama sisi tunakuwa kuswali lakini swala tano inakuwa ni ngumu kwa sababu sisi tuna mambo mengi. Si unajua mara kuchi mara ni Mungu atatusamehe. Lakini nikishikwa sana huwa nakimbilia sana kwa usiku kuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo napataga busara fulani hivi narudi nyuma kwamba mimi na watoto, watoto wanaangalia mimi, kwa nini tesa watoto wangu? Yaani najiuliza swali, watoto wangu mimi wananisaidia vitu vingi sana kubadilisha lifestyle yangu. Yes. Kwa hiyo sijawahi kufikiria hivyo kuwaacha watoto wangu kwa sababu ya bado na sidhani. Yeah.
Chuchu, na watoto wangapi zaidi ya Jaden?
Na watoto watatu.
Oh, jumla, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa. Well, mimi nataka nifahamu vitu fulani hapa. Kapo yako na RAY sasa hivi kama iko private sana kuliko mwanzoni. Yaani kuna wakati katika hizi stories za hapa na pale niliona kama vile hamkuwa pamoja, kama mlihitilafiana fulani, si ndio? Ilitokea kitu kama hicho. Yaani tukajua kabisa it's over kati yenu. Lakini katika mazungumzo haya naona kwamba mko pamoja, au sio? Kwa hiyo off and on na ups and downs kawaida kwa couples na vitu kama hivyo. Kwa nini sasa hivi wewe na yeye RAY pia mmeamua kutoyaweka sana public mahusiano yenu kama ilivyokuwa mwanzoni? Yaani sasa hivi hatuoni zile mbwembwe za mtandaoni.
Mara kwanza tulikuwa tuna mtoto.
Okay.
Kwa hiyo nadhani RAY alipopata mtoto pia kuna vitu ambavyo alikuwa amebadilika au age pia inaenda, akaona labda naona sio muhimu sana.
Yeah.
Mara kwanza tunajua ile girlfriend na boyfriend na ni hivyo, lakini sasa ilifika stage ni familia tayari kwamba tutafanya kitu kwenye mtandao lakini mwisho wa siku tunakutana pamoja hivi alafu then unajua.
Yeah. Yeah.
Yeah, nahisi pia ni maisha yanabadilika.
Mm-hmm.
Kuna baadhi ya vitu mtu una change, inategemea unataka lifestyle gani. Yes.
Okay. Hiyo situation ilitokea, si ndio, kwamba kuna muda kama uhusiano ulivunjika?
Naweza kukiri kwamba huwa tunakwazana, huwa tunagombana.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa vitu vinatokea, lakini sio inatokea kipindi ambacho watu wa mtandaoni waona kusema kwamba mmekwazana pale mmeachana sio kwa sababu nini.
Oh, yeah.
Hapana.
Okay.
Ila kugombana kupo, yani hicho siwezi kudanganya.
Mm-hmm. Ni kawaida.
Yeah.
Sasa hivi naamini kwamba hiyo situation uliokuwa nayo hapa juzi ina uhusiano na RAY pia, kwa sababu ndio baba wa mtoto wako na ndio mpenzi wako. Mkoje sasa hivi, mliyasuluhisha na yeye, mko peaceful, mambo yanaenda vizuri ama pending?
Sijui nisemeje.
Yeah.
Yeah, naweza kusema tuko sawa.
Jitahidi tu tuelewe kidogo.
Naweza kusema tuko sawa kwa sababu mwisho wa siku sasa ukiacha mimi na yeye tuna mtoto pale.
Okay. Yeah.
Yaani mimi bado narudi pale pale kwenye mtoto. Yeah, kwa sababu na RAY pia yule na mtoto wake wa pekee kwa sasa hivi. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya vitu yani akimwangalia mtoto wake yani inabidi tu yani maisha afanyaje yaende.
Okay.
Unadhani pengine asingekuwa mtoto, wewe na RAY sasa hivi msingekuwa pamoja?
Kwa mimi binafsi naweza nikahisi hivi.
Kwa nini labda?
Basi tu.
Yaani siwezi kusema kwa nini, lakini kwa mimi nahisi labda isingekuwa mtoto labda sidhani.
Yeah.
Yaani kwa sababu unamaanisha hata kama nilikuwa tunakwazana mimi labda ningekuwa nashindwa kuvumilia au hivyo, au ningeweza yani unajua mahusiano na vitu vingi sana.
Mm. Yeah.
Yes, na watu kukwazana pia kuna vitu unaweza kukupuka kufanya kitu cha ajabu. Labda ningekuwa sina watoto upande wangu pia labda ningekuwa yani unajua zile nikaamua na umeelewa, kwa sababu kuna vitu ambavyo vili happen mpaka mtandaoni.
Mhm.
Yeah, it's not easy. Kwa hiyo inahitaji pia uvumilivu na hekima kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto ndo kila kitu anatufanya sisi mpaka tuna nani, mapenzi yapo, upendo upo, siwezi kusema nani, lakini mtoto ni source kubwa sana.
Mhm.
Ukimwangalia hivi Jaden unasema yani kweli tumwache huyu make anawahitaji zaidi ninyi.
Yeah.
Nahisi hata yeye.
Yeah. Naye pia anawaza hivyo pia.
Na ndio hii ikakufanya uandike, kwa sababu kuna moja post uliweka kwenye Insta story sema nimeamini mwanaume mwaminifu duniani ni baba mzazi tu. Alafu kuna hii moja ya kulia plus video za kulia ambazo tulikuwa tunaziona ziko mtandaoni na nini.
Sasa hiyo ndo kwa jamani, si vilisha happen, vishatokea. Tuongeni vitu vingine.
Safi.
Vilishatokea,
Kuna imani ambayo imejengeka kwenye mahusiano sana sana. Wanasema kwamba ukiwa kwenye yani ile boyfriend na girlfriend kidogo mapenzi yanakuwa ya moto sana.
Yeah.
Lakini once umeingia kwenye ndoa yanaweza kuwa ya moto mwanzoni, ile ikitokea sasa mmepata mtoto, sio wote ambao watabaki kuwa na furaha mapenzi kuwa strong kama ilivyokuwa mwanzo. Wewe sasa hivi na RAY mna mtoto, kuna kipindi ulihisi mapenzi yanapungua kwa sababu tu pengine ushakuwa mama mzazi sasa hivi unalea na vitu vingine?
Hapana, ila tu kwa mtazamo wangu mimi hapa, tofauti ambayo nimeiona kwamba, samahani kama nitakuwa ninakwaza watu, lakini ninachoona kwamba wenzetu watu weupe wanathamini sana mtu akizaa naye. Ndio tofauti ambayo mimi nimeiona. Sisemi kutokana na experience yangu ya mahusiano yangu, kwa sababu watu wanaweza kugeuza tena kwa nani, no. Yani kitu ambacho tu nimejifunza yani katika hivyo kwamba watu weupe wenzetu ukishazaa mapenzi yanazidi zaidi, yani anakupenda, naona sijui umeelewa, anakuthamini yani kwamba you are the best, umeweza kumzalia, umeacha vitu vyako, umeriski, kwa sababu kuzaa ni risk kubwa sana.
Yeah. Sana sana.
Yes. Lakini kwa sisi baadhi sijui tuna nini, kwa sababu naona kesi za watu wengi wakishazaa inakuwa ni kesi ni nyingi zaidi. Huo ni mtazamo ambao mimi nauona kwa upande wangu binafsi kwamba unaona si basi si ndio ushazaa utafanyaje? Mtoto huwezi kumrudisha, ndio ushazaa, yani hivyo. Kwa hiyo yani unaona yani sio mapenzi yapo, inaweza kawepo, lakini kuna ile thamani ile, yani sisi tunathamini sana.
Okay.
Kuna muda huwa unahisi kwamba maybe haikuwa ni wakati sahihi sana kwa nyinyi kupata mtoto?
Hapana. Ni wakati sahihi. Wakati wa Mwenyezi Mungu anaandika ni wakati sahihi, kwa sababu kama sio wakati sahihi, kwa nini hakuzaaga huko nyuma? Kwa nini Mwenyezi Mungu anataka mimi nije nizae naye? Kwa hiyo naamini kila kitu ambacho amekipanga Mwenyezi Mungu kinatokea, ni Mungu amepanga na ni sahihi kabisa, siwezi kumkosoa.
Nahisi kwa posti moja ambayo huko nyuma niliiona, nadhani kwa ya RAY, kwake kumpata Jaden ni kitu kikubwa na cha furaha sana katika maisha yake, kwa sababu huko nyuma kuna watu kama walikuwa wanamsema vitu kama hivyo. Hebu tueleze ilikuwaje? Yani ile habari kwanza, unajua ukishajua mpenzi wako ni mjamzito tayari good news hiyo, kuanzia hapo process nzima miezi 9 mpaka anamshika mwanae kwa mara ya kwanza. Alikuwa na hamu kiasi gani RAY kupata mtoto?
Labda niongee kitu ambacho sijawahi kukiongea na watu, sidhani kama nakijua.
Yeah.
Yes, huko nyuma RAY alikuwa anaambiwa vitu vingi sana, vingi sana vya kufedhehesha pia, alikuwa watu wanamchukua tofauti.
Yeah.
Situation mpaka imefika mimi nilikuwa napata ujauzito wa RAY unatoka, napata unatoka, napata unatoka.
Wow.
Tukienda tukifanya check up inaonekana mimi ndio mwenye matatizo. Naambia daktari, no, mimi tayari nina watoto. Yaani nishazaa, kwa nini naambia mayai yangu apevushi?
Yeah.
Tumehangaika sana. Kwa hiyo ile situation ikawa inaenda, tulivyosaidiwa ndio utakaa sasa zinaingia, lakini sasa zinaharibika. Ikaenda ikafika yeye amekata tamaa kabisa.
Oh.
Yaani kwamba basi mimi nitakufa kama Kanumba, yani hivyo, yani mtu ambaye
Yeah.
Nikajisikia vibaya kama mwanamke kwa sababu niko kwenye mahusiano nahitaji awe na furaha na pia yes. Kwa hiyo yani nikampa moyo kwa sababu hata mimi mwenyewe pia unajua mtu mwanamke unavyoshika ujauzito unavotoka pia unaumwa, unakuwa uko weak. Kwa hiyo nilichokifanya tu ni kumweka Mungu karibu na kuomba Mwenyezi Mungu, nikamwambia muda hujafika, muda ukifika kama Mungu akupangia wewe wala hautokufa bila mtoto. Kwa hiyo ikawa mimba sasa ikaja ikashika, ni tayari sisi yani wala hatuja, yani sio kipindi yes, yani sio kipindi kile.
Hamkuwa mnatarajia.
Kama alafu sasa mimba ilivyoingia mimi nilikuwa niko kawaida.
Oh.
Yani si yani unajua sasa mimba si unatapika si unafanya wala.
Yeah.
Lakini sasa the way miezi ilivyokuwa inaenda mabadiliko akawa yanakuja upande wake. Umenielewa? Yani kwamba yeye sasa ikawa yeye ndo yani yeye zikachukua akiamka chagua chakula yeye sijui sio kuamka na mudi zake, anachukua maembe anatembea nayo kwenye gari.
RAY. Nishasikia hiyo lakini leo naisikia kwa mara ya kwanza.
Na mimi nilikuwa na nilimficha kwa sababu baada ya kugundua nikasema siku kwanza nimwache kidogo yeye mimba ikomee komee, unajua ikiwa anakuwa anaongea ile furaha anaongea.
Yeah.
Sasa sisi tumefundwa watu watano kwamba sio kila kitu nitakuwa kuna muda ambao natakuwa useme kwa sababu yeah, unajua binadamu mambo ni mengi.
Kweli. Yeah.
Lakini nikawa na sana ficha miezi mitatu kwa sababu mimi nilikuwa mzima, mimi naenda kazini ngangari, niko yani fresh, sina chunusi, sina nini, yani mimi nakula. Yeye sasa mimi tena ngela nilikuwa nakula sana mimi ndio wala nimetanuka, mimi nilikuwa mwembamba nadhani.
Okay.
Kwa hiyo sasa yeye ndo zile kafika, mimi nikamwonea huruma, mimi siwezi kukaa na kitu sana. Nikamwambia bana mimi mjamzito, achana mimi, unanitania sio.
Hey,
Nikaona kumbe wanachukua, ikabidi sasa niende kumwambia tu mama yake, mama mimi niko kwenye situation 1 2 3.
Mm.
Sasa vile nilivyosema nini ndo bora hata nisingemwambia, yani vituko ndo vikawa vinazidi sasa. Halagi unakula vyakula ambavyo hata yeye halagi, yani kwenye maisha yake ya kawaida kuna vitu ambavyo anachagua sana chakula.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda vile mimba ikampelekesha yeye, kwa hiyo ikawa upande wake. Kwa hiyo lakini pia bado akawa ila na ile haamini kwamba inaweza karibika kama vipi. Nikamwambia sasa wewe just pray. Yani unachotakiwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu hivyo, na mimi nitakachofanya mimi nijifiche. Kwa hiyo ndio maana mimi nikajificha sana. Kuja gundua tayari miezi 9. Yani na nilifumwa Muhimbili, sijui nani alinipiga picha kwa sababu mwisho wa siku lazima afuate protocol, foleni zile nini,
Oh, say.
Yeah.
kwa sababu ilikuwa tunavutana sasa.
Yeah, yeah.
Yeye anataka mimi nizae hospitali nyingine ambayo amuone mtoto wake akitoka nini.
Mm.
Mama mkwe wangu na familia wanasema bwana uzazi it's risk, hamna nani.
Yes.
Kwa hiyo acheni kwanza mambo yenu, naomba kwa sababu mwisho wa siku utakimbilia hospitali ya Muhimbili. Kwa mwisho wa siku akakubali. Na siku nilienda ndo siku ambayo nilipigwa picha zikavuja, lakini still nikanani.
Yeah.
Basi ikaenda miezi ikapitiliza.
Mm.
Miezi 9 kaisha, kaingia mwezi wa 10 mwishoni. Sasa tukaanza ile worry kwa akawa na tayari sasa ile furaha imemtoka kwa sababu muda umepitiliza. Kama mimi kama imeandikwa tena operation, mimi nikamwambia mimi siwezi kuzaa kwa operation, nilisema sitakuja kuzaa kwa operation.
Mm.
Kwa sababu mimi nimezaa mdogo sana na naweza kuzaa kawaida. Why sasa hivi mkubwa nizaa na operation?
Okay.
Nikamwambia no. Kwa tulikuwa tunavutana pale, Chuchu mtoto wangu mimi nitamkosa, nikamwambia na mimi uhai wangu nahisi nitakosa nikizaa na operation. Kwa mama yake ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo akawa anafanya maombi, atu ni kuomba, ni kuomba, unajua tena binadamu. Kwa hiyo ikaenda siku ya siku, nakumbuka nilienda kwao, nilienda kwao, nilikuwa nafanya mazoezi nimeona sana nitembee. Kwa hiyo nilienda kwao narudi, chupa ikanipasukia njiani.
Mm.
Chupa kupasuka njiani, nikapiga simu. Sema uzuri nilikuwa natoka kwao kwa dada yake. Kwa hiyo nikampigia simu, kwa nini sasa umetoka? Nikamwambia sasa kwa nimeenda kwa dada. Hata kama we sasa unaona yani unajua ile hajawahi, hajui.
I panic, yeah. Yeah.
Nikamwambia no, hii chupa tu mtu anaweza kukazaa muda wote, sijui vitu kama hivyo. Kwa wakawa kama vile kapanic. Nikabidi maana nilikuwa uzuri nilikuwa naendeshwa. Kwa hiyo tukaenda, nikakutana naye, tukaenda hospitali. Lakini Mungu ni mwema, watu kwa endelea kuomba tena. Nikafika nika nani salama mgetini pale nilipokuwa naenda, sababu niliingia usiku nakumbuka saa 4 na nilijifungua saa 7.
Mm.
Kwa hiyo ile saa 4 ugomvi ulikuwa pale kidogo kwenye kuingia, naomba niingie nimuone mke wangu mpaka kizaa. Nikamwambia bwana riba tuachie bwana ustaa wako sijui nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akawa nafutana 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 nafutana. Mwisho siku ikabidi mama yangu ampoze kwamba bwana muache tu, muhimu hapa ni mzima, tumpate nini mtoto. Hapa uwezi kweli ni first track, lakini hapa haruhusu, hapa sio Aga Khan. Kwa hiyo kweli akasubiri. Kwa hiyo ni saa 7 baada ya kujifungua tu, simu ya kwanza nadhani ilikuwa ni ya kwake.
Uh-huh.
Nikampigia. Wakiuma hakika sababu tunakutana pia baadaye tumbo ilikuwa kubwa, tulikuwa tunafanya ile photoshoot, tulienda kwenye ultrasound mara mbili.
Mm.
Yeye alikuwa anatamani sana mtoto wa kiume, mimi nilikuwa natamani sana mtoto wa kike. Kwa hiyo mtoto, kitu cha kwanza mtoto gani wa kiume?
Okay.
Yes. Akashukuru.
Yaani saa 11 mageti hajafunguliwa, kashafika pale, kashapitishwa, watu hawajaruhusiwa, yani hivyo yani. Kwa hiyo alikuwa haamini, alipomshika alikuwa hajawahi kushika mtoto mchanga, unajua mtoto akiwa mdogo hivi.
I see. Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo kamshika hiyo hajawahi kushika, anatetemeka, machozi yanamtoka. Alikuwa alifurahi.
Oh, yeah.
Yeah, alifurahi sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mlihisi kwa hizo kuhangaika kupata mtoto na jinsi ambavyo hizo nini tunaita kile ambacho kinamtokea mjamzito kikawa kinamtokea yeye, ulihisi kuna labda kuna kamati imekaa, nguvu za giza fulani zilikuwepo?
Hapana, kwa sababu kwao na watu wa dini sana.
Okay.
Alafu na kwetu pia kule kwao watu wa dini wa Kikristo, sisi kule kwa Waislamu. Alafu na mimi nina imani sana na Mwenyezi Mungu.
Yeah. Okay.
Yes. Kwa hiyo wala sikufikiria hizo. Mimi nilikuwa naamua tu, nilikuwa naona tu ni muda wake ambao hawajafika, kwa sababu hiyo hata time wote tumepitia hapo kwamba ni Mungu amepanga tu.
Mm. Yeah.
Yeah.
I see. Na maisha na yalibadilikaje kwa ulivyokuwa unamwangalia RAY baada ya kupata mtoto Jaden?
Kuna baadhi ya vitu vingi sana vimebadilika.
Oh.
Yes. Kuna baadhi ya vitu vingi vimebadilika. Yani alikuwa akikaa na anajua ni kwamba yani anaweka limit kwamba hapa nina muda mtoto wangu, natakuwa na mtoto wangu.
Mm. Oh yeah.
Kwa mtoto wake Mungu amzidishie sana.
Yeah.
Na naomba Mungu asimbadilishe.
Mm.
Yes, anajitahidi sana sana.
Ni baba mzuri kwa a good dad.
Yaani anajitahidi kabisa hata tunzo.
Sure.
Yes, kwenye hilo.
Mm. Unampa 100 zote.
Na namuombea pia aendelee hivyo.
Yeah.
Wao wanasema kwamba mtoto wa kike mara nyingi anakuwa ni mtoto wa baba na mtoto wa kiume anakuwa ni mtoto wa mama. Jaden ni mtoto namna gani?
Wa baba.
Anampenda sana babake.
Sana. Yaani jana napenda babake, yani sijui nisemeje. Yaani sijaona, yaani hata wewe ukija hivi kwangu kupa dakika 5 tu.
Yeah.
Mm.
Yaani ni mtoto wa ajabu sana.
Okay.
Yaani anapenda, yaani mimi nikitoka naambia bye, jana mimi natoka, naenda kazini. Okay bye, lakini babake hawezi kuaga hivyo. Yaani lazima ajifiche, ajue anavyofanya, atoke.
Yeah.
Mm-hmm.
Yaani hawezi kuondoka kirahisi.
Kwa ni mwanamke ambaye unaweza kusema ukimwacha Jaden kwa mikono ya babake huna wasiwasi, unajua yupo katika mikono salama.
Kabisa. Na ndio maana nilisafiri nikaenda Nigeria mwacha Jaden na babake.
Mm.
Na yeye na mfanyakazi alikuwa yuko likizo.
Ukakaa muda gani?
Nikaa miezi 3 tulikaa sijui.
Okay.
Yeah.
Jaden anakula nchi tu, hana shida.
Yaani wala, yaani kabisa. Na anajua yaani anamjulia mwanae kwa sababu tabia zao zinafanana. Anafanana kila kitu Jaden na babake.
Mm. Wow.
Familia ya RAY ilikuwaje kipindi sasa wakati mna struggle? Nikurudishe nyuma hapo kidogo tu kwa ufupi, kwa sababu naelewa kuna familia zingine kidogo zina, especially upande wa wakwe, na kuna maanisha maneno na kwa ni mengi sana, ikitokea mwanamke labda anashindwa kushika ujauzito na vitu vingine. Walikuwa supportive kiasi gani ama walikuwa na complain kwa maana ya malalamiko kipindi ambapo unahangaika kupata ujauzito?
Hapana. Sasa nakuwa naomba tu Mungu. Mimi ndio ambacho nilikuwa ananionyeshea, siwezi kusema vibaya. Nilikuwa naomba tu Mungu ajalie, kwa sababu hata bibi mtu naye pia alikuwa anatamani mjukuu.
Mm.
Na hata akisema ataomba kama anahitaji, yeye anahitaji ni mjukuu. Ndio alichokuwa anakiomba.
Mm.
Kwa hiyo walifanya tu maombi na nadhani alikuwa anaomba. Ndio yeye Mungu atakusaidia mama. Hata nikiumwa vile anakuja mkwangu, wewe pole, Mungu atakusaidia. Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema sana. Japokuwa ndio hivyo nilivyozaa kidogo, maneno pia naye alipita kidogo. Lakini kwa sababu changamoto nishazizoea. Kwa sababu mtoto wa RAY, yeye mtoto kwa sababu Jaden kutoka mzungu kabisa, macho ya brown.
Mm-hmm.
Mm.
Sisi kwetu kuna damu ya kizungu. Sasa mama yangu mimi ni Mswiss man.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikaja sasa RAY hawezi kuzaa, niliwaambia mimi. Ndio maana anamficha, sababu Mungu alikuwa tunampost yeye.
Mm.
Mm.
Niliwaambia mimi, na sasa wako wakuja kumuona vile mtoto, anamuona kwa mtoto wa kizungu, unajua mtoto wa kizungu akizaliwa anazaliwa.
Yeah.
Lakini alipomaliza 40 sasa ile sura ikaja pale mba.
Ikaanza kuja babaye sasa.
Ikawa babake, sasa pale ndo kidogo, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana, na kila siku namshukuru Mungu, naambia Mungu asante, maana Jaden asingefanya na babake mpaka leo mingekuwa niko kwenye hard time.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Ah, ingekuwa balaa.
Yaani mpaka leo kwa sasa hivi tunazungumza tunamuongelea tu Jaden. Kwa nini hajafanya na babake sio mtoto wa RAY?
Mm-hmm.
Yaani hata nyie msingeniamini.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nitaendelea kumshukuru kwenye hili.
Na RAY alikuwaje sasa kipindi maneno haya yameanza kabla zile siku 40 za mwanzo zile, kwa sababu unaelewa tena alikuwa anatamani mtoto alafu tena anakuja kuonekana mtoto anasemekana sio wake, ilikuwaje?
Wewe, yeye alikwambia,
Kama naye kidogo aamini.
yaani yeye aliniambia, Mother ameniambia huyu mtoto ni wa kwako.
Mm. Yeah.
Basi hata ingefanana sijui na nani, yani mtoto ni wa kwangu. Si umeniambia wewe kwa. Yaani chotaka yeye kwamba mimi nimtamkia huyu ni
Yes.
Yeah.
mwanangu.
Wow. Powerful.
Ni mtu ambaye mwenye msimamo naye fulani.
Mm. Sure.
Yes.
Wow. Aise, mimi na waombeeni sana. Naipenda sana kapo yenu sana.
Kwa sababu achilia, sijasikia scandal za wewe ushasikia scandal Chuchu Hansi na RAY?
No, hapana. Hapana. Mbali tena kwamba wao, yani unajua hawa sio skendo.
Yani yeah.
Shida yao tu ni kwamba wao wenyewe mivutano yao, lakini sijawahi kusikia kusemekana Chuchu sijui kaenda wapi kafanya nini na nini nini. The same as RAY, maybe za RAY sometimes waga zinavuma hizo anapita nazo zinatokea. Hebu kwanza nataka tumuulize leo hapa kwa sababu tuko naye.
Yeah.
Waga zinakuathiri vipi stories za RAY kuonekana kwamba, nakumbuka kuna kipindi alionekana na mdada mmoja kwenye gari na nini, ile video ilitrend sana, hopefully unaifahamu. Huwa zinakuathiri kiasi gani hizi?
Ikiwa kama mwanamke binadamu wa kawaida, lazima ujisikie vibaya, kwa sababu kama mimi najilinda, najiheshimu, yani ikitokea vile unaona kama mwenzako amekukosea, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya, lakini nilikuwa najaribu kuelewa kutokana na mazingira hivyo. Na ndo narudi nyuma tena kwamba naona kama nikiendeleza kitu hata nikiwafaidisha watu hawatanisaidia chochote mwisho wa siku na maisha yangu, na nimeamua kuishi lifestyle kwamba niweke limit ya ustawi wangu na maisha binafsi, kwa sababu nikivichanganya hivi safari yangu itakuwa fupi sana.
Okay. Ulishawahi kumfumania ile face to face?
Siwezi kusema jamani, chokonoa yalopita.
I see. Sema changamoto ni kubwa sana kwa kapo kama Chuchu na RAY, kwa sababu najua kuna kina dada kibao ambao wanataka wakae pale.
Na mimi ni mvumilivu.
Unaona, na wewe yeah.
Yaani mkitengeneza hizo tunzo mimi nife.
Umevumilia mengi, right?
Ni mvumilivu. Yaani unajua wasichana kupata yani uvumilivu, unajua na kila sababu ya kufanya chochote ambacho nakitaka bila mtu kunizuia.
Sure.
Yaani na uhuru wa maisha yangu binafsi kuna vile, lakini pia ndo hivyo, yaani ndo nakwambia ni wachache sana. Ndio maana unakuta mtu anaweza kupani kufanya kitu cha ajabu nini.
Yeah.
Kwa hiyo najisifu kwamba ni mtu ni mvumilivu na mtu ambaye nakaa chini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nakaa chini kwanza afu najiuliza mara mbili.
Okay.
Na umezungumzia hilo kwanza, nataka uniambie ni kitu gani kinachokupa nguvu ukiacha mtoto ya kuendelea kuyashikilia mahusiano, kwa sababu kama unavyosema, mbali na kuvumilia, tumeshuhudia hayo sometimes hayo mambo yanakuwa makubwa sana. Alafu RAY inaonekana kama ni mtu fulani pengine ambaye kwake yeye yani fresh liwalo na liwe, yani mtu wa namna hiyo kwa tunavyoona huko mitandaoni. Nguvu gani iko nyuma ambayo inakufanya kwamba okay, potelea mbali, yatatokea haya, nitapambana, tutarudi tena, tutaendelea kuwa pamoja, ukiacha mtoto?
Sijui kwa upande kwa RAY, lakini kwa upande wangu mimi mpaka leo naweza kufikia hapa nilipofikia ni kwamba mimi mwenyewe niliamua lifestyle yangu kwamba okay, mimi mtoto wa kike nimekuwa hivi, nishazaa mtoto baba yake, kwa hiyo sihitaji kuwa yani kama itokee itokee bahati mbaya nimeshindwa kabisa, lakini kama kuna vitu ambavyo vinaweza kuvumilika basi mimi nimeshamaliza yani, kwa sababu sina mimi tangia Miss, nimeanza Miss, ni Miss Tanzania Talent 2005. Kitu gani ambacho mimi sijafanya? Kwa hiyo nishapitia kwenye umri mdogo, kwa sasa hivi sioni hata surprise. Mimi nisha shoot video za nyimbo za kina Kasimu Tanga ile sijui nani ule mabinti wa Kitanga.
Yeah.
Miss nimeshaingia. Madisco Belikana Machmo pale zote nishamaliza. Yaani kitu gani? Yaani sioni kitu ambacho kinasababisha mimi eti nihangaike na watu ni wale wanaume ndio nyenye. Tubadilika jina tu. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe future yangu ambayo nimejitengeneza kwamba mimi hapo nilipofikia nahitaji tu kutulia.
Yeah.
Kama nitatulia na familia sawa, otherwise siwezi nitulie kwanza yani akili yangu iko sana kwa watoto wangu kutengenezea future, kwa sababu nahisi ndo age yangu. Kwa sababu wanawake sisi tukishafikisha miaka 30 na huko inakuwa tena kama huku umecheza huko opportunity hujazitumia vizuri unashindwa kutengeneza future.
Okay.
Ndio maana unakuta mimi nafanya kazi sana. Mimi yani nafanya kazi sana huku na manage wasanii huku hivi na kampuni ambayo naisimamia mwenyewe hivyo mmeandaa Miss Tanga. It's not easy. Kwa akili yangu nakuwa nawaza tu kazi zaidi kuliko mapenzi.
Okay.
Wow. Na mbali na hiyo pressure ambayo tunaizungumza hapa, ningependa kufahamu vile vile kutoka kwako, kwa sababu ninachokiona ni kwamba sasa hivi wewe umeshakubali kwamba mwanaume wako ni RAY wa maisha yako, si ndio? Kwa the ambavyo unaongea. Na kama ikitokea pengine ametokea kutokea, basi ni bora tu uwe single kuliko kuingia kwenye ulimwengu mwingine mpya, kwa tafsiri hiyo.
Yeah, tangia nilipoanzana na RAY ndo nilijiwekea hicho kitu kwamba nilimwambia kabisa. Ndio maana nikamwambia kama utakuwa na mimi basi mimi mwanamume wangu nadhani ni wa mwisho, sihitaji yani. Yani hivyo. Kwa hiyo yeye, unajua watu mkianzana katika mahusiano lazima kuna vitu lazima mkae muongee kwamba tunataka mahusiano yetu yaweje.
Yeah.
Kama unaona wenzangu bado bora. Yeah. Kwa hiyo nadhani mimi nilijiwekea hivyo na mimi huwa ni mkweli sana. Kwa hiyo nilimwambia tu kweli.
Okay.
Kwa hiyo tangia naanzana naye mimi nilikuwa nishasema kwamba Na ndio maana nikaweza kukubali, nikaweza kujiachia kwa sababu sijawahi kuonekana. Mimi nadhani hiyo ndio ilikuwa kama ni skendo kwangu, ambayo kwamba nimechukua sijui nini mwanamume wa mtu, lakini Mungu ndo anajua na maongezi yetu ndo kila kitu Mungu ambacho anajua.
Nyinyi mbali na kuwa ni wazazi, mnafanya kazi moja kwa maana kwamba wote mnaigiza. RAY nimeona na series yake inaitwa Tandi sasa hivi imetoka, na wewe una Playboy ndo kama hivyo imetoka. Lakini hatuoni kama kuna ule ushirikiano mbali na kwamba haya yote yanatokea wa kikazi zaidi, kwa maana kwamba kusapotiana na vitu vingine, ama huwa mpendi kuonyesha kwa sababu wewe una produce kivyako, yeye naye anafanya kimpango wake.
Kuna kitu ambacho kipo kwamba ni mimi nilikuta kampuni ambayo iko kwenye partnership. Alafu mimi ni msanii, niko kwenye career hiyo hiyo. Alafu upande mwingine bado mimi pia ni girlfriend ilikuwa wa RAY. Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa yani nilicheza na nifanya kazi, kuna too much nimefanya Glory of Ramadhani za kwenye kampuni. Yani kwamba casting inahitaji nafanya kazi. Lakini nilijikuta tu hivyo, alafu mimi nikawa nina ndoto zangu. Kwa hiyo nisingeweza kusitisha ndoto zangu nikategemea kitu cha nani. Yani kwamba mtu akikushirikisha utashiriki, hakukushirikisha basi unatakiwa uwe na plan B yako. Ndio misemo ambayo nimejiwekea mimi. Kwa hiyo mimi nilijiwekea kwamba okay, mimi nilikuwa nafikiria nikiwa mkubwa nitakuwa na kampuni yangu, nitakuwa na wasanii wangu, nitakuwa hivi. Kwa hiyo nilikuwa napita kwenye njia ya ndoto zangu. Kwa hiyo hata leo akiniita kwenye Tandi niingie, nitaingia, nitacheza. Hakunitaja mna casting yangu, sito lazimisha. Siko mtu wa kulazimisha vitu wala siko mtu wa kuomba ushirikiano. Yaani niko hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo RJ Company ambayo ilikuwa ni RAY na Johari inaendelea, partnership inaendelea.
Hilo swala ningelijibu RAY kwa sababu yeah, nikijibu mimi naweza nikawa labda nakosea unaingia.
Okay. Oh yeah.
Ningelijibu kwa sababu hata Tandi inaruka lakini hairuki na logo ya RJ.
Okay.
Kwa hiyo nadhani itakapokuwa kila kitu kitakaa wataongea wenyewe.
Kwenye Tandi kuna mrembo Nana mle ambaye of course wengi tumemfahamu, amepata umaarufu mkubwa sana. Na RAY inaonekana, nimeangalia moja interview yake, anasema ameamua kukusanya vipaji ambavyo pengine vilikuwa vijulikani, kuvipa tu hii platform na nini. Wakina Nana of course ni miongoni mwa hawa watu. Na naweza kusema amekuwa close sana na hawa watu wake ambao anafanya nao kazi, especially Nana, tunaona anapost picha na vitu vingine na nini. Kwa namna moja ama nyingine najua vile vile kuna maneno ya mashabiki ambayo yanakuja letea pressure wewe. Hizi waga unazichukuliaje na unaweza kuhandle vipi, ama waga unaona ni sawa tu?
Naamini anachoniambia yeye. Mimi huwa napendaga kuamini mtu anachoniambia, sio watu wanachoongea, watu wanachokiona. Kwa sababu mwisho wa siku nitakaa mimi na mwanamume wangu chini ndo tutaulizana vizuri. Kwa hiyo ameniambia ule ni casting, ni casting kama casting nyingine, ni msanii kama wasanii wengine. Na of course ukiwa na msanii unatakiwa kama unamsupport, huwezi kumsupport tu, lazima umposti na nini. Na ndio maana unakuta hata mimi na manage Ronzi ni mtoto wa kiume, lakini nafaje namposti. Kwa hiyo panapobidi, kwa sababu anaposti kwenye promo ya Tandi. Sidhani kama posti ingekuwa anaposti ameandika kitu kingine hapo ingekuwa mambo mengine tena. Lakini ninachojua ni msanii kama wasanii wengine ambao wanasupport. Kwa hiyo mimi nime bless, sijui. Sina hiana mimi.
Okay.
Okay. Kwa hiyo usipokuwa unafanya usipokuwa location kwenye series ama movie kama zikija, huku behind the scene una manage msanii, si ndio? Na utaendelea kuandaa Miss Tanga kama kawaida?
Yes, plan ipo kwa sababu hiyo ni vitu ambavyo vipo katika kampuni yangu.
Okay.
Yes, na kwa sababu mimi nimetokea huko, kwa sababu nia mpaka nimeingia, unajua mimi nafanya vitu, nafanya kila kitu changu mimi huwa nafanya kwa sababu. Sioni sifanyi tu kurupuka eti kwa sababu fulani kafanya au nifanye, hapana.
Yeah.
Mimi nilikuwa Miss Tanga. Tangia nifanya Miss Tanga nimekuja huku, nimekuwa msanii, nimekuwa mtu mkubwa, sijawahi kufanya kitu chochote. Nimepata taji la Miss Talent Tanzania 2005. Ndani ya miaka hiyo sijafanya kitu chochote cha kuonyesha ile kipaji changu, labda nimekishukuru vipi au nimesaidia vipi. Kwa hiyo nilikuwa bado sijafikia huo uwezo, kwa sababu kama kufanya hivyo ni gharama, niliweka hela unajua.
Kweli.
Yes, kwa hiyo nilifanya kwanza kwa asante, kwa sababu ilikaa miaka miwili misi zote zinafanyika. Alafu Tanga ikawa hamna miaka miwili. Kwa hiyo nikaona okay, naweza, kwa nini nisende Tanga? Nikatoa shukrani na nikaweza kuinua vipaji vingine upande wa warembo. Nikafuta ile na ahadi yangu ambayo nimeweka. Unajua nikifanya kitu ambacho nakuwa kama na shukuru, yani na nafurahi kwamba nimetimiza lengo langu.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya plani zangu, kwa hiyo nimefanya hivyo na nitaendelea kwa sababu mwaka huu tu sijachukua kutokana na Basila amechukua mwenyewe.
Oh, okay.
Kwa wote wanapitia kupitia. Kwa siku akiachia akisema anahitaji mawakala tena, kwa nitaendelea tu na niko tayari.
Okay.
Yes.
Na Miss Talent Tanzania ilikuwa 2005. Ndio kipindi Nancy okay, alikuwa Miss Tanzania.
Yeah,
Wow.
tulikuwa kina Nancy, Feza Kesi.
Yeah, Feza. Ah, ilikuwa hatari ile.
Ya kwetu ilikuwa hatari sana.
Sana sana. I mean kuanzia 2005 ikaja Wema 2006, kuna miaka kama mitano miwili mbele ya hiyo yenu Miss Tanzania ilikuwa moto sana. Sasa hivi unaionaje? Kwa sababu washindi wa Miss Tanzania hawana majina makubwa kama ilivyokuwa kina Nancy, Wema.
Naweza nikaizungumzia kwamba kutokana na kwa sababu kwanza ilikata, unajua vile kwa shimo alivyoacha, kwa hiyo kitu kilisama kwa muda.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa kuwarudisha watu na sasa hivi unajua yani mpaka watu waje tena waelewe, kwa hiyo ni kitu ambacho kina take time kidogo. Alafu Uncle Hashim alikuwa ni mkongwe tayari na experience muda mrefu, tangia miaka hiyo ana connection kubwa, naweza nikasema zaidi, japokuwa simaanishi kwamba Basila hana connection, lakini tofauti, unajua mtoto wa kiume na mtoto wa kike tofauti.
Yeah.
Yes, sisi tumeumbuka kanani fulani.
Sure.
Yes, kwa hiyo naamini sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu pia wanawake sasa hivi tunaweza zaidi kuliko hata nyie.
Sawa, asante.
Of course tunaipenda iwe hivyo. Yeah.
Kwa hiyo itafikia tutarudi pale nadhani.
Okay. Well, mimi nataka Chris leo tumfahamu vizuri Chuchu Hansy, hasa kwa hobby na interest anazo akiwa home, anapenda nini? Kwanza wewe Simba au Yanga?
Jamani, mi Yanga.
Eh? Okay.
Sababisha matatizo mimi ni mi Yanga.
Yanga moja. Okay. Ukiwa nyumbani unapenda kufanyaje? Yaani unapenda kuangalia TV au unapenda kucheza na Jaden au nini unachofanya?
Kitu hobi yangu kwanza napenda sana kupika.
Oho.
Sana na najua. Yaani kwa sababu unaweza kupenda kupika afu hujui, mimi najua.
Alafu Tanga wewe, kwa hiyo Tanga hujui
Na Tanga tena.
Yaani mimi napika tangia niko darasa la 7 mimi.
kupika. Okay.
Yes, kwa hiyo napenda sana kupika, napenda kusafisha nyumba, ndio vitu ambavyo yaani tangia mdogo mimi na ile kwamba yani kuja mkubwa mkubwa atakuwa na kijumba changu safi sana.
Eh. Oh yeah.
Unajua kuna watoto wale, yes, majumbani ndio ilikuwa design. Kwa mimi napenda hivyo, yani kusafisha na dada, lakini siwezi kumwachia dada afanye usafi sijui hivi. Yani nitashika tu, yani ndio niko hivyo. Kwa hiyo ni kitu kwanza ambacho nakipenda.
Okay.
Alafu pia kupata muda wa kucheza na Jaden kwa sababu sina hamna mtoto mwingine nyumba tunaokaa, kwa hiyo anakuwa anaboeka kama mida ambayo akirudi nyumbani au akiwa likizo.
Okay.
Labda mpaka ndugu zake waje kama vile. Kwa pia kucheza na Jaden na kusikiliza mambo yanaendelea duniani. Sometimes kwa hiyo ni ratiba za kawaida za maisha ya kawaida.
Okay. Mziki unapenda mziki gani?
Mimi
Eh.
Na kwa sababu anasimamia msanii vile vile. Kwa hiyo yeah.
Yeah, well, lazima atakuwa anausikiliza mziki.
napenda aina nyingi ya music.
Ah, okay, yeah.
Napenda R&B, bolingo, inategemea muziki gani una hits.
Okay.
Yaani mimi niko hivyo.
Okay. Kwa enzi zako ulikuwa ni mtu wa kuchukua madaftari na kuandika mashairi ya kina Brandy, Monica na nani?
Celine Dion.
Inaonekana wewe, yaani kabisa.
Yeah, hizo nadhani kaunta langu kule nyuma kwa kweli.
Eh? Eje.
Yeah, nilipitia kipindi hicho.
Yeah. Kwa hiyo na mara nyingi ukisikia mtu anasema nasikiza muziki wa aina nyingi, basi huyo ni mtu wa muziki kweli kweli, kwamba muziki ni sehemu kubwa sana kwenye maisha yake. Wow.
Kipi kinakuburudisha zaidi? Yaani ambacho unakitumia kama kujipa burudani mwenyewe?
Nikiwa yani
Sehemu yote, either nyumbani ama sometimes unaweza kutoka na nini, chochote kile ambacho unasema okay, sasa hivi na have fun, unafanya nini?
mimi niko tofauti. Yaani nikitaka kuenjoy niende sehemu watu wapige story hivyo wachekeshe, huwa nacheka.
Oh yeah. Okay.
Yani hivyo kwa akili yangu inakuwa pale haiwezi kuwaza kitu kingine.
Okay.
Kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye nawaza sana. Yaani na vitu vingi.
Yeah.
Yeah. Niko hivyo. Kwa hiyo sasa nasikiza music, sasa kasikiza music kashika simu hivi. Nikajikuta na kitu au na yani kwa najiona bado, lakini ningekaa hivi mtu akipiga story hivi kwa napenda au nicheke, marafiki zangu wananijuaga.
Okay. RAY ni mtu wa hivyo, mtu wa story nyingi.
RAY, RAY bwana, RAY mtu wa mood.
Okay.
Ni mtu wa story, anapiga story ila ana muda. Ikiwa mambo yake ya kazi, anakuwa yuko serious sana.
Oh.
Nini?
Hataki umsumbue.
Kwa sababu sio mwongeaji sana unajua.
Oh, yeah. I see.
Chris, una lipi jingine?
Nafikiri tutamalizana, labda atuambie mwenyewe sasa what next kwa mashabiki zake na nini kinafuata nini sasa. Tumeshatoa Playboy series, kuna kingine ambacho kitakuja kutoka kwa Chuchu Hansy sasa hivi?
Yeah.
Kwa sasa hivi kwanza kabisa nawashukuru mashabiki zangu. Naomba niunge mkono kwenye project ya Playboy kwa sababu the way watakavyoiangalia ndo na mimi nitapata connection zaidi, wakiipenda ndo mimi naweza kufanya kazi zaidi na kupata nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo plani zipo, bado kuna series, ukiacha Playboy kuna project nyingine ambayo naifikiria kuiandaa, bado ipo katika kuitengenezea kibudget.
Yeah.
Ya kwa upande wa wasanii mipango ipo, naendelea vizuri, nadhani Ronzi anaendelea vizuri, kuna Nyamwela naye tuna mipango mingi sana kuhusu nani yake ya Ubuntu.
Nyamwela tunamfahamu.
Super Nyamwela, mimi na manage kwenye timu yake ya Ubuntu Tradition Band.
Okay. Oh wow. Okay.
Ni
Okay.
Okay.
band ambayo ya tradition inachanga, ndio ambayo naenda nao Nigeria.
Aha.
Yes. Na kwa upande wa mashabiki zangu pia na saluni ambayo nimefungua iko bei za kawaida, ni kwa ajili yao. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo wanavifanya Chuchu. Kwa hiyo sasa hivi iko Sinza Waitini pale kituoni, Chuchu Double Beauty.
Iko wapi? Inaitwaje? Oh, Chuchu Double Beauty.
Ya kike.
Ni ya kike.
Najipendelea wenyewe tu. Sasa fungua taasisi kwetu jana tunakuja kwenye ndevu hapo.
Ndo nafikiria kuitanua zaidi, nitawalika nadhani.
Yeah, of course.
Okay.
Niombeni tu mwenye, niombeni Mungu mimi nipate mihela.
Yeah. Yeah, of course.
Mipango ipo mengi sana. Kwa hiyo na vitu vingi sana. Mipango ni mingi, waniombee tu. Mimi ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Yes, wa kutafuta mwenyewe kabisa kwa jasho langu.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nitapofanya kitu nahitaji sana support, kwa sababu bila support unakuwa unafeli.
Okay.
Kwa hiyo ya ni hicho tu nadhani, nawapenda sana. Nilipokosea labda watu wanisamee, mimi ni binadamu. Ya, na mashabiki zangu pia nawasamee kwa sababu saa nyingine wanafanya hicho, nafikiria hicho na nitukana, lakini bao baadaye wanarudi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwa nawasamee wawe na amani.
Tushawazoea mashabiki, labda tufundishe namna ya kuiangalia movie, I mean, a series ya Playboy kwenye app. Tunafanyaje? Yani process ikoje?
Okay. Unatakiwa udownload, una download app ya Swahili Flix.
Okay.
Baada ya pale unachagua, kuna ya siku kuanzia 1000, kuna ya mwezi, kuna ya wiki.
Oh yeah.
Ukishalipia then pale basi unatafuta kitu ambacho vyote unaangalia, unaweza kuangalia series yangu, kuna movie mle ndani, kuna burudani, kuna gigi ni kiki, kuna vitu vingi sana.
Mnaangalia vyote as long as umelipia. Okay. Yeah.
Kwa unategemea unapenda nini, lakini ya pia nahitaji sana watu wengi waangalie Playboy, wanipe maoni.
Yeah. Of course, of course.
Kwa mwezi ni bei gani vile? 5,000? Nimeona 5,000 shilingi ngapi?
Kuna 5,000, kuna 1,000.
Okay.
Unaangalia tu uwezo wako, nadhani ni kitu ni zipo zaidi.
Package kubwa ndio 5,000.
Kuna ya mwaka, of course, inaweza ikawa ni wewe mwenyewe.
Okay,
Inategemea wewe
Yeah.
5,000 kwa mwezi hiyo.
unataka leo. Wengine hawataki na wengine hawataki, kwa unaweza ukawekewa special vipo, yani ukiingia kule unachagua tu, ziko list.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
So fanya hivyo, msupport Chuchu Hansy kwa ku-download app ya Swahili Flix. Playboy ndio jina la series yake. Support kwa sababu ndio kitu pekee ambacho unaweza ukamsupport, au sio? Na umesema una mazungumzo yanaendelea, labda tunaweza tukaona kwenye TV pia. Hilo tukutakia kila laheri, iweze kuwa watu wengi waweze kuaccess zaidi, hasa wale ambao kidogo simu zinakuwa zina hawazitumii, mama zetu nini, unaona eh?
Amen. Ndio.
Yeah.
Tuombe inshallah. Natumai katika TV nilizopeleka majibu nitayapata soon.
Oh yeah. Yeah. Sawa sawa. Basi nikushukuru wewe ambao umekuwa nasi kwenye mazungumzo haya. Mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wetu Chuchu Hansy pamoja na Chris Favors hapa. Bila shaka umeenjoy. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.